Hatimaye Harmonize ameona kuyamaliza ugomvi kati yake yeye pamoja na Rayvanny huenda itakuwa poa zaidi, kwa sababu ameamua kumfuata kupitia ukurasa wake wa Instagram na mambo mengine kibao utayafahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Jamaa anazidi kuonyesha kwamba yeye ni mtu poa sana, na moja kati ya vitu ambazo huenda zipo kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, hawa jamaa wanaonekana kuwa na ravu ya kutosha tu licha ya kutupiana maneno ya hapa na pale siku za hivi karibuni hapa katikati, lakini ukiwafuatilia wanaonekana kuwa poa sana. Kuna vitu vingi vimetokea hapa katikati pia ukilinganisha na jibu ambalo alitupa Feza Kesi siku ya jana, alisema yeye anachofahamu Harmonize pamoja na Rayvanny hawana bifu kama watu wengi ambao wamekuwa wakifikiria, na anasikia tu kwa watu kwamba eti wao wana bifu, wakati si wenyewe pia tuliona kupitia mitandao ya kijamii hawa jamaa wakileteana ugomvi, wakibishana sana. Tunafikiri hili pia watu wengi tunalikumbuka vizuri hili jambo. Sasa Fedha, inakuwaje kama unatupiga hivi kutuambia hawa jamaa eti hawana bifu, yani wako poa kweli? Kidogo ilikuwa haijakaa poa. Basi mtazamaji, nikujuze tu kwamba Rayvanny bado ameendelea kukaza kimtindo, lakini Harmonize katika hali isiyokuwa ya kawaida kupitia ukurasa wake wa Instagram amemfollow Rayvanny, kitu ambacho kiukweli mimi niseme tumezoea kuona bana kwa celebrity wetu kibongobongo, si vitu vya kawaida, especially kwa watu ambao hawapigi story kabisa, watu ambao wamekuwa na matatizo mengi. Unakumbuka pia kama Harmonize alidiriki kumpeleka Rayvanny Central kumlaza polisi. Bana, moja kati ya jambo baya pia duniani bana, asikwambie mtu yeyote ambaye huenda wewe ukawa unamwaminia akifikia time ya kukupeleka wewe selo ni kitu kibaya sana, yani kukupeleka Central ukalale hata usiku mmoja tukalia godoro lako nyumbani inakuwa haipendezi. Japo Rayvanny alipambana, nafikiri hakulala kule ndani, lakini watu kama kina Juma Lokole wanaukumbuka ule mkeke ulivyokuwa. Na lakini pia jambo jingine, ugomvi mkubwa ni kati yake yeye Ray pamoja na Paula. Juzi tuliona vile vita vao kupitia ukurasa wa Instagram wakibishana sana juu ya kile ambacho kinaendelea kati yao. Nafikiri unakumbuka vizuri bana, ambapo pia Ray Harmonize alisema wakati yeye anatoka na Big Mama, Rayvanny alikuwa anajichanganya kutoka na toto ile ndogo ndogo Paula bana. Vita ilikuwa kubwa of course. Moja kati ya jambo ambalo limefurahisha watu wengi ni kuona Harmonize amemfollow Rayvanny, japo Rayvanny bado hajamfollow back Harmonize. Sasa unaweza pia kuniandikia ujumbe wako tukazungumza pia ikawa fresh. Unafikiri kama hawa jamaa watamaliza bifu zao itakuwaje kwaje? Lakini pia kuna uzuri gani wa wao kumaliza tofauti zao kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny? Sasa hivi inaonekana kuna tatizo lipo kati ya Ray pamoja na Baba Levo, ambapo Baba Levo amezungumza vitu vingi sana jana. Moja kati ya jambo ambalo amelizungumza Baba Levo ni kwamba bwana Ray hana pesa sasa hivi. Alikurupuka tu kuondoka kwenye lebo, lakini maisha kwa upande wake hayaendi poa. Ujumbe ambao aliuandika Baba Levo baada ya muda mchache akawa ameufuta tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hatufahamu kama labda ni washauri walimshauri Baba Levo umfuta hiko ambacho umekiandika. Sasa si tulijua maybe haya ni matatizo ya Ray pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi, and that's why ameamua kuandika hivyo Baba Levo. Lakini stories zinadai kwamba Baba Levo na Rayvanny wana ugomvi wao binafsi, ambapo Ray ni kama kamchukulia mchongo hivi Baba Levo kwenye dili lake la ubalozi wa kasino. Unafahamu Baba Levo ni mzee wa kamari bana, au vipi? Sasa Bana Ray ni kama amepewa pia ubalozi kwenye kasino ambalo Baba Levo alikuwa akilifanyia kazi, au Rayvanny inasikika ama inadaiwa kwamba alikwenda kupeleka maombi ya yeye kuwa balozi wa kasino hilo ambalo Baba Levo amekuwa balozi wa muda mrefu. Sasa mambo ni mazito of course. Hii ndio iliyopelekea Baba Levo kuandika kile chote ambacho alikiandika. Sasa Ray na Harmonize kama wataungana, unafikiri kitu gani ambacho kitatokea kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi? Lakini pia itakuwaje kwa upande wa Diamond Platnumz kwa sababu watakuwa wameamua kumwashia moto. Nilimsikiza Mwijaku anasema Rayvanny akitaka kutoboa kwenye hii game ya Bongo Flava akubali tu kuonekana hayuko sawa na Diamond Platnumz kwa sababu Kama ataendelea kuwa karibu na kuwa sawa na Diamond Platnumz hataweza kutoboa. Mziki unahitaji ushindani ili watu waweze kukuelewa. Kwa maana hii Rayvanny inabidi akubali tu kwamba yeye na Diamond Platnumz waweze kuwa maadui, ndio maana hiyo itamsaidia pia yeye kuweza kwenda kwenye hii game. Diamond Platnumz amekuwa kama daraja la kuwapandisha wengi, ndio maana unaona wasanii wote wanaokuwa wakubwa wanashindanishwa na Diamond Platnumz. Marioo sasa hivi anashindanishwa na Simba, bila kumsahau Jay wa kuitwa Melody, tunaona tayari ameanza kuingizwa huko. Mambo huenda yakawa mazito muda wowote. Sasa inakuwaje kwaje? Endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, mpaka baadaye tutaendelea kupiga story pia kutokea hapa hapa mjengoni. Bana, hii hapa ni time ya Valentine Day imekaribia. Utanijuza pia.